Funds.
Patrick Amimo, KTN News.
Na tukiachana na Yambas ni kwamba huku Kenya ikijitayarisha kwa maadhimisho ya siku ya watu wanaoishi na ulemavu, mbunge wa Westlands ambaye pia ametangaza nia ya kuwania kiti cha ugavana Nairobi, Timothy Wanyonyi, amezitaka sekta zote nchini kuwapa kazi watu walio na ulemavu, akisema kuwa wengi wao wamehitimu na wana uwezo wa kufanya kazi tofauti. Akiwahutubia wanahabari katika afisi yake hapa jijini Nairobi, Wanyonyi anasema kuwa serikali ya Jubilee na vyama vya kisiasa vimewatelekeza watu walio na ulemavu. Anasema kuwa akichaguliwa kama gavana wa Nairobi, serikali yake itakuwa na afisi ya kuwahudumia walio na ulemavu na pia atafanya kazi na serikali kuu ili kuhakikisha kuwa maslahi yao yanalindwa, akiongeza kuwa angetaka kampuni zilizowaajiri watu walio na ulemavu kupunguziwa kodi wanazotozwa na serikali kuu.
Unless the president is made aware, or the people who are recommending appointment, they must always look at that, what the law says about this issue of people with disability being included in the appointment of government positions. It is not. It doesn't have to be at the highest level, but at least every appointment, everywhere, at the parastatal level, at any other stage, there must always, if there are 10 people, there must be 1 or 2 people, people with disability. And they're there. It's not that they are not there. Even coming down to now we are going to election, political parties. All political parties are supposed to have people with disability in their ranks. But very many political parties don't have that in their rank and file. I presume that the political parties registrar will have also to look into that, that if the political parties do not represent or present a list, a party list, that it does not include people with disability, then that list should be rejected, should be sent back until they have appointed people with disability, both male and female. And that is something that must be done from all levels.
Mashirika ya kiraia yametakiwa kushirikiana na serikali ili kufanikisha juhudi za kukabiliana na makali ya njaa katika kaunti ya Samburu. Akizungumza baada ya kuongoza shughuli ya kutoa msaada wa chakula katika eneo la Wamba, kaunti ya Samburu, kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Juma Ombati amesema licha ya serikali kujizatiti ili kuwafikia watu zaidi wanaokumbwa na njaa na ukame, itakuwa vyema zaidi iwapo mashirika yasiyokuwa ya serikali yatahusika kikamilifu.
Mbuzi yetu imeisha njaa, ng'ombe imeisha njaa, hatuna ngamia. Nchi yetu imekuwa nchi kavu.
Gido was able to secure intervention for food distribution. The intervention target 21.5% of the rich household during the assessment, which totaled to 2,150 households.
Saizi hatuwezi respond kila mtu maji, tunataka chakula. Chakula kama huna, mtoto anaenda shule aje? Si mtoto lazima kule aende shule. Kama mama hana chakula kukula, ataenda aje kusaidia mtoto wake? Climate change is really hitting our area. Climate change has become a biggest threat in our life.
The food ration that has been gotten has been specifically meant or been used in the schools. So the learning is still up to date, but I feel that if something doesn't hack, if the rates don't come and the NGOs don't come and chip in, then the learning will scramble down.
Tutamatishe taarifa zetu za KTN leo weekend Jumamosi leo, mtazamaji, kwa niaba ya wote tuliofanikisha mtiririko wa taarifa hizi, mimi ni Cecilia.